Wakati huo huo, matukio ya ukatili dhidi ya watoto na mauaji ya watu walio katika mahusiano yakiendelea kushika kasi hapa nchini, utafiti kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili Muhas wa mwaka 2022 unathibitisha kuwepo kwa uhusiano wa kisayansi na matatizo ya afya ya akili na vitendo vya ukatili. Mwandishi wetu Fredi Cheti ameandaa taarifa ifuatayo.
Kufuatia tafiti hiyo, Dodoma TV imefanya mazungumzo na Dr. Flora Erasmi ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya akili kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kujua kama kuna umuhimu kwa jamii, hasa wenza wanaoelekea katika ndoa, kupima afya ya akili kabla ya kuingia katika jambo hilo.
Ninachoshauri mimi wanaoingia kwenye ndoa ni muhimu pia kuangalia family history. Kama kwenye familia kuna watu pia washakuwa na, kama kuna watu washakuwa na matatizo ya akili kwenye familia, kwa hiyo tuseme wale wana riski kubwa ya kupata ugonjwa wa akili. Japo hata kama hana, lakini kuna fakta nyingi ambazo zinaweza zikampelekea mtu kuingia kwenye matatizo ya akili. Kama hiyo tumesema kurithi, lifestyle inaweza kusababisha mtu akapata shida ya akili. Wagonjwa wa akili wapo na magonjwa watu wengi wanayo, lakini watu hawatambui kama wana shida ya ugonjwa wa akili. Jamii haielewi na hawajui. Lakini sasa kama kuna wakiona kama mtu anakuwa na tabia za tofauti, kwa sababu mtu kuwa na ugonjwa wa akili ni kitu ambacho kinaonekana. Huyu mtu namuona alikupo hivi zamani, lakini sasa hivi namuona ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo akiwa kwenye ile hali anatakiwa aje huko.
Aidha, Dr. Flora anaelezea sababu zinazoweza kusababisha uwezekano mkubwa wa mtu kupata ugonjwa wa akili endapo tatizo hilo litakuwa ni la kurithi katika familia yake.
Vile vitu ambavyo vitamfanya aingie kwenye shida ya ugonjwa wa akili. Kwa mfano matumizi ya vilevi vikali. Yaani huyu mtu tunamshauri kabisa asijiingize kwenye masuala kama hayo. Tunamshauri pia kwa sababu kama kwenye masuala ya hasira na nini stress, ajitahidi kuepukana na vitu ambavyo asiingie kwenye masuala ya tuseme kama stress, kama sijui masuala ya hela, yani hawezi kujikita kutokuingia kwenye masuala kama.
Wananchi wanasemaje kuhusu jambo hilo? Je, wanadhani kuna umuhimu wa kufanya hivyo?
Kumpima mtu afya ya akili hakumzuii kwenda kufanya kule tukio, kwa sababu kama mtampima afya ya akili manake labda mtabidi mumpeleke aishi Mirembe. Lakini kama mtampima afya ya akili afu muache huku mtaani, bado ataingia kwenye mahusiano, atafanya matukio ambayo hayaeleweki. Lakini cha msingi sana labda serikali ingejikita kutoa elimu mara kwa mara, kwa sababu kama ni ukianza kupima afya ya akili unaweza kukuta 80% ya wananchi wote akili haijakaa poa.
Itasaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu najua sasa hivi bila Mungu mambo hayaendi. Kila kitu inabidi umshirikishe nani? Mungu. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukasema ana matatizo ya akili, kumbe ni shetani tu kafanyeje? Kampitia.
Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.